Chagua kumchagua yule atakayekuongoza kwenye mtaa wako, kijiji chako na kitongoji chako. Sisi Waswahili tunasema wali wa kushiba unaonekanaga kwenye sahani.
Ndugu wanahabari, leo nimewaita kwa jambo moja muhimu sana. Kama mnavyokumbuka ni kwamba siku za nyuma hapa tulitangaza matokeo ya wanafunzi ambao walichaguliwa kwenda kwa ajili ya masomo ya kidato cha tano, na kipindi kile tulisema takriban wanafunzi 108,644 walipata nafasi ya kuchaguliwa kwenda kidato cha tano na vyuo mbalimbali vya kati. Lakini tulisema wazi kwamba wanafunzi 1861 walikosa nafasi. Sasa leo hii nimewaita hapa kwa ajili ya kuleta matumaini kwa wahitimu wa kidato cha nne mwaka 2018 ambao walikosa nafasi ya kuchaguliwa kidato cha tano na elimu ya vyuo vya ufundi Juni 2019. Ofisi ya TAMISEMI imekamilisha zoezi la kuwapangia kidato cha tano awamu ya pili mwezi Agosti mwaka 2019 wanafunzi wote waliokosa nafasi katika wakati wa uchaguzi wa ile awamu ya kwanza. Ndugu wanahabari, zoezi la uchaguzi wa wanafunzi waliopangwa kidato cha tano awamu ya pili mwezi Agosti 2019 limekamilika kwa kuzingatia jumla ya wanafunzi wavulana 1861 waliokuwa wamebaki kwenye uchaguzi wa awamu ya kwanza. Ndugu wanahabari, kati ya wanafunzi 1861 waliokuwa wamebaki, waliofanikiwa kuchaguliwa ni wanafunzi 1674 na wanafunzi 187 wamekosa tahasusi, hivyo hawakuchaguliwa. Manake wanafunzi 187 wamekosa tahasusi. Nikisema wamekosa tahasusi, manake ni kwamba mtu katika ufaulu wake ile combination ilikuwa haikubali. Mtu mwingine amefanya vizuri somo la mathematics, mfano amepata B, lakini akaja kufanya vizuri somo la Kiswahili amepata C. Alafu yani ukichukua maana nini, huwezi ukapata combination yote inayokubali. Manake hawa sasa 187 wamekosa tahasusi. Kati ya wanafunzi waliochaguliwa, wanafunzi 178 wamepangiwa tahasusi ya sayansi na hisabati na wanafunzi 1496 wamepangiwa tahasusi za masomo ya sanaa na biashara. Ofisi ya TAMISEMI inawashauri wanafunzi waliokosa nafasi, yani waliobaki kwa kukosa tahasusi, waombe kozi mbalimbali katika vyuo vya elimu ya ufundi vinavyosimamiwa na NACTE. Ndugu wanahabari, wanafunzi waliopangwa awamu ya pili wanatakiwa kuripoti kuanzia tarehe 2 Septemba mwaka 2019 hadi tarehe 16 Septemba mwaka 2019. Hivyo wanafunzi ambaye ama mwanafunzi yote ambaye atashindwa kuripoti hadi tarehe 16 Septemba 2019 atakuwa amepoteza nafasi yake. Mwisho, napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza wanafunzi wote waliopata nafasi na pia nawatakia maandalizi mema na mafanikio katika masomo yao. Maelekezo ya kujiunga pamoja na orodha ya wanafunzi waliochaguliwa itapatikana kwenye tovuti ya ofisi ya TAMISEMI, yani www.tamisemi.go.tz. Asante sana kunisikiliza.